Nataka tupige. Okay. Jina langu halisi naitwa Zeri, ni mzaliwa wa Tanzania, lakini nimejitahidi kukulia more than four countries zinazotuzunguka sisi wa Tanzania. Mimi ni content creator, lakini pia ni kijana Mtanzania ambaye najitambua, naelewa kwamba hichi ni nini na hichi ni nini, naelewa hili ni baya na hili si baya, naelewa hapa nikienda nitakuwa nimevuka mipaka ya nchi yangu, na hapa nikifanya hichi nitakuwa naitengeneza nchi yangu. Kwa vijana wote wa generation yetu, actually tunazungumzia generation Z ambao ndio sisi. Sisi huwa IQ iliyopo kwenye vichwa vyetu inawaza how taifa letu litaendelea kuwa kama mataifa makubwa ya magharibi yalivyoendelea. Maana yake ni nini? Tunao uwezo wa kuendelea vile tunavyotaka sisi Gen Z. Uwezekaniko huo upo, lakini kuna uwezekaniko wa kustop kwa sababu ya watu kadhaa ambao wao wana hisia ya kwamba Watanzania hawajitambui, hawajielewi, na tutakachowaambia wao ni watu waliozoea kumezeshwa madini, basi watasikiliza. Sasa Generation Z inagoma kusikiliza kila jambo. Generation Z ipo kwa ajili ya kucreate new things kwa ajili ya country yao na sio kuendana na ile kitu ya origin ile ya zamani kwa ajili ya nchi yao. Nchi haiwezi kubadilika kwa mambo ya zamani. Nchi inabadilika kwa mambo mapya ambayo yanakuwa ni ya kwa wakati huo. Sasa nini maana yangu na nini point yangu? Point yangu ya msingi ni kwamba kwa sisi content creator katika nchi yetu ya Tanzania tunapata tabu moja, vibali vinakuwa ni vingi mno. Hivi vibali vinakuwa ni vingi kwa sababu tayari kuna watu washajitengenezea uwanda wenyewe washafanikiwa. Kwa hiyo.